Ni kitabu hiki kinaitwa Schindler's List. Kitabu kimeandikwa na mwandishi mmoja Thomas Kendley, na kitabu alinipa rafiki yangu Profesa Ibrahim miaka mingi sana, yapata sasa labda miaka 30 ishafika. Huyu Schindler jina lake ni Oskar Schindler na ni Mjerumani, na yeye aliwaokoa Wayahudi wengi sana wakati wa vita kuu ya dunia, wasiuliwe ya pili, wasiuliwe na Wajerumani. Alikuwa na viwanda na akawa anawapa kazi ambao hakuna mshahara, lakini ukiwa mfanyakazi wa Schindler basi wewe hupelekwa Auschwitz. Auschwitz ilikuwa ni mji Poland. Hapa ndipo kulipokuwa na zile wanaziita gas chambers ambazo wanasema ndio ziliteketeza Wayahudi milioni 6. Na kuna watu hii hawaikubali, lakini ukitaka ugomvi na Wayahudi useme kuwa hapakuwa na Holocaust, hapakuwapo na mauaji ya Wayahudi, hapo umewafikisha mwisho kabisa. Sasa ndugu yangu mtazamaji, umepata hata siku moja kuwaza hata kwa dakika 2, ingelikuwaje kama Irani ingetoka Irani ikenda Israel ikaanzisha vita na Israel, wakawaua viongozi wao na wakapiga mpaka shule za chekechea, wakawaua watoto wadogo, dunia ingekuwaje? Haya wamefanya Wayahudi, lakini dunia nzima imekuwa kimya kama vile hakuna kilichotokea. Jana usiku natizama habari, naona visima vya mafuta Irani vimepigwa na vinatoa moshi mweusi ambao moshi huu ni sumu, ni sumu ambayo madhara yake ni makubwa kwa afya ya binadamu. Ndio nikakumbuka mimi Auschwitz, Poland. Ilikuwa mtu akifika Auschwitz basi huyo hatoki mzima kule. Baada ya kuwachoma kuwaua wa gas chambers, walikuwa vile vile wakiwachoma. Wajerumani hawa wanafanya. Sasa mtu unajiuliza, vipi watu ambao walipitia kitu kama hiki wanaweza kufanya jambo kama hili? Lakini nimeona leo asubuhi kuna video wanasema kuwa Wayahudi hawajapiga visima vya Irani vya mafuta, huwa wanataka kujiweka mbali na jambo hili, kwani hata wao wenyewe wameona kuwa hili jambo sasa limefutwa ada. Na hii ndio hali ya dunia, kwa kuna watu wanaweza kufanya mambo nchi zikawa kimya, na watu wengine wakifanya jambo lile lile ukawa ni mwao mkubwa sana. Wakati wa vita vya Gaza ya miaka miwili iliyopita, mwezi wa Ramadhani kama huu, kuna mtu alimuuliza shekhe, wakati wa kufungua ushafika, adhana imeshafika, sasa watu wanafungua saumu, wanakula baada ya kufunga kwa siku nzima. Mtu huyu hana maji wala hana hata kopo moja ya tende, inakuwaje? Hii video ilikuwa viral, ilizunguka sana. Shekhe alishindwa kujibu swali hili. Shekhe alilia kwa kwikwi. Sasa hii ndio hali ambayo leo dunia ilipofikia, kuwa kuna watu wanaachiwa kufanya wanachotaka na kuna lolote litakalotokea. Ndio nikakuuliza mtazamaji wangu, umepata hata dakika moja kuwaza ingekuwaje kama Iran ingeanza vita hii kwenda kuwapiga Waisraeli Wayahudi Tel Aviv?
Sio kupiga tu, wakaenda vile vile wakaua watu wadogo wa shule ya chekechea. Ingekuwaje dunia hii? Unaweza kufikiria hivyo vichwa vya habari vya magazeti makubwa ya dunia ingekuwa vipi? Sasa ilikuwa mtu akenda Auschwitz, Poland, atoki. Na wale ambao walijaliwa kutoka hai Auschwitz, basi wakimtaja wanasema huyu ni Auschwitz survivor. Majeshi ya Kimarekani yalipoingia Ujerumani, Marekani waliingia mwanzo kabla hajafika Warusi, wakaenda kwenye zile kambi wenyewe wakiziita concentration camp, wanakuta Wayahudi ni mfupa na ngozi. Walishika vichwa wakasema, inawezekana vipi binadamu kufanya binadamu mwenzake namna hii? Sasa ngoja nikurudishe kwa Schindler. Schindler hata katika hali kama hiyo, kuwa Red Army, jeshi la Warusi limeshavuka mpaka linaingia sasa Ujerumani. Wajerumani wanarudi sasa, wana retreat, wasema wanarudi sasa, washajua kama vita wameshindwa. Yeye alikuwa anawaambia wale Wajerumani zake katika jeshi, msiwamalize hao waliobakia katika kambi, mimi nitakupeni pesa, muache hawa watu waishi, na hizi pesa ninazokupeni mimi nyingi zitakusaidieni nyinyi kukimbia. Warusi wako mpakani wanaingia hapa, na Warusi wakikuteni hapa nyinyi hamponi. Warusi wanahamaki na nyinyi na jeshi lenu Wajerumani, manazi nyinyi, fanyeni muondoke. Na kwa njia hii Schindler aliwanusuru Wayahudi wengi, na mpaka leo Wayahudi wanamwadhimisha Schindler na wamemwekea kumbukumbu Israel. Mimi nimefika Berlin kwenye kumbukumbu ya Holocaust, nimetizama nikajiuliza, vipi Wajerumani juu ya unyama waliofanyia Wayahudi wanaweka kumbukumbu yao katika mji wao. Na niliuliza swali wakasema tunaweka kwa sababu hatutaki sisi tulirudie kosa hili, vizazi vinavyokuja wajue nini walifanya wazee wetu, na kwa sisi tuna vibaya, na tunaomba huu ndio mwisho. Asalamu alaikum warahmatullahi.